Naitwa Grace Mtei, ni mkazi wa Regent Estate, nyumba ambayo iko nyuma yetu. Na kifupi tu tukio lililotokea leo ni kwamba tumevamiwa. Kwa kifupi tu ni kwamba tumevamiwa kwa sababu nyumba ni ya kwetu, lakini tumepata kidogo mabouncer wamekuja na watu ambao wanasema kwamba hii nyumba ni ya kwao. Kwa hiyo wameingia ndani, wamevunja vitu, kama unavyoona vitu vingine viko nje vimetupwa, vingine wameiba. Kwa hiyo kifupi ni kitu kama hicho kilichotokea. Lakini tukirudi nyuma kidogo, kwa siku ya leo ilivyoanza ni kwamba asubuhi kwenye mida kama ya saa 2 natoka naelekea ofisini. Nimefika getini naona kuna gari dogo pamoja na costa. Ndani ya costa kulikuwa kuna watu ambao idadi sikuweza kuifahamu, na ndani ya taksi pia kulikuwa kuna watu, na nilipoona wanatoka walikuwa ni mabouncer ambao kwa haraka haraka ukiangalia ni kama 30 au 30 na nilipofika getini nikakutana nao, mimi nikakimbia ndani nikiwa napiga kelele. Na nimepiga kelele, bahati nzuri nikafanikiwa kuweza kufunga milango kwa sababu nyumba hii ilivyo ni ya familia mbili. Tunaishi familia mbili. Na hii nyumba ilikuwa inamilikiwa na serikali. Kwa hiyo wazee wote hao wawili ambaye mmoja ni baba yangu walimilikishwa hiyo nyumba. Kwa hiyo nimekimbia ndani nikiwa napiga kelele. Mmoja kati ya hao wazee bahati nzuri alikuwepo na akatoka akiwa na silaha, akawa anapiga juu ili kuweza kuwafukuza hawa watu kwa sababu walikuwa wameshaingia ndani wanabamiza milango. Na bahati mbaya mlango wa kupandia kwake juu ulikuwa wazi. Kwa hiyo akafanikiwa kuingia. Kwa hiyo alivyotoka moja kwa moja alikuwa anapiga risasi hewani ili wakimbie. Wakatoka mpaka nje na kweli baadaye hatukuwaona tena. Tumekaa baadaye kama kwenye mida ya saa sita, saa sita kasoro, wamekuja tena wa mabouncer wamerudi. Kwa kifupi tu ni kwamba huyu mzee baadaye walimchukua kwa kesi ya kusema kwamba amemuumiza mtu. Na kati yeye alikuwa anapiga kwa sababu watu wamekuvamia nyumbani kwako. Kwa hiyo alikuwa anapiga kuwafukuza. Si ndio? Lakini wamemwambia kwamba ana kesi ya kwamba amewadhuru watu japokuwa sisi hatujawaona hao watu. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea yuko Oysterbay polisi. Okay. Kwa hiyo baadaye sasa wamebakia ndani ni wamama tu wa familia zote, nyumba zote hizo mbili. Wamekuja hao watu wamerudi hao mabouncer ambao ni idadi hiyo hiyo 30 30 na wamerudi wameingia ndani, wamewaambia tu watoke nje. Kwa kina mama wenyewe wakatoka nje. Bahati mbaya muda huo mimi nilikuwa sipo. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba waliingia ndani, wamevunja vitu vingine kama unavyoona hapa nje vimetupwa, wamefanya uharibifu mkubwa, walivyoweza kuiba wameiba, kwa sababu humo ndani yani haielezeki. Ukiingia humo ndani ndio unaweza ukaelewa. Lakini hivi vitu vyote unavyoviona hapa walikuwa wanarusha, ni kwamba walikuwa wanatoka na vitu wanarushia tu kwa wanatupa, na vingine ndani ambavyo mpaka sasa hivi vingi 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 hatujaweza kuviona. Kwa kifupi tu ndio tukio zima lililotokea. Kwa sababu hili ni kitu ambacho kimekuwa kikitokea, hawa watu wakija na kudai kwamba hii nyumba ni ya kwao. Lakini kusema kwa mfano kwa siku ya leo ama tuseme kwa hivi karibuni kwamba tumepata labda eviction note ama tumepata chochote cha kutueleza kwamba tunahitajika kuondoka kwenye hii nyumba, hapana, hatujapata. Hatuna mahusiano yoyote na wala hatufahamiani. Kwa sababu kama nilivyoeleza, hii ni nyumba ambayo ilikuwa ni ya serikali. Wafanyakazi wa serikali wote walikuwa wanafanya kazi Wizara ya Mifugo, na wamehamia kwenye hii nyumba ni miaka na miaka, na hatuwajui hao watu kusema tuna undugu nao ama tunafahamiana nao, hapana, hatufahamiani. Tatizo ndio linakuja hapo kwenye hizo hatua, kwa sababu ili tukio lilivyotokea mara ya kwanza walivyokuja hapa hadi wakamchukua huyu mzee wa hiyo familia ya inayoishi nyumba jirani, walivyomchukua walikuja mapolisi.
Walivyofika hapa mapolisi wakadai kwamba walikuja mapolisi kama awamu tatu tofauti. Walivyofika hawa mapolisi, huyu wa mara ya mwisho alikuja pamoja na hao watu ambao wanadai kwamba ni nyumba yao. Alivyofika yeye, cha kwanza ni kusema, alisema sisi hatuhusiani na swala la nyumba. Sisi tunahusiana na huyu mtu ambaye amepigwa risasi. Ndio kitendo alichokifanya ni cha kumchukua na kumpeleka Oysterbay, na wakatuacha sisi huku bila ulinzi wowote, bila chochote. Na tuliwaelezea situation kwamba hao watu wamekuja na mabouncer. Alafu kingine ni kwamba ili tukio wakati linatokea hii, waliokuja uharibifu waliofanya na kuvunja na kuingia na kuiba na kufanya nini, polisi wamepigiwa simu na kuna watu ambao wametoka hapa wameenda kituo cha polisi, lakini hatujapata msaada mpaka pale ambapo wale wa mabouncer wamemaliza kazi yao, wamechukua walivyochukua, wameondoka, ndio polisi wakaja. Na polisi walichokuja kufanya, kwa sababu wao watu walivyomaliza kutoa vitu ndani, waliweka walinzi wao, wakawa wamefunga geti, wametufungia sisi nje. Kwa hiyo walichokifanya hawa polisi, walikuja tu wakawaambia wale walinzi, fungueni geti. Walinzi wakafungua geti, wakawaambia walinzi waingie kwenye gari, wakasema wanawapeleka Oysterbay polisi. Ndio hicho kitu pekee walichokifanya. Na walivyotoka hapo wakatuambia tu bebeni vitu ingizeni ndani. Basi hamna kingine ambacho tumepata labda mpaka sasa hivi kusema labda tumepata ulinzi, lakini taarifa walikuwa nayo na hatujapata ulinzi. Mzee aliyekamatwa ni jirani, kama nilivyoeleza, hiyo nyumba tunaishi familia mbili. Kwa hiyo ni jirani ambao sisi tunaishi nyumba ya chini, iko floor mbili. Nyumba ya chini ni sisi, nyumba ya juu ndio huyo mzee.
Mimi naitwa Mrs. Sabina Lamosai. Mimi katika nyumba hii tuko familia mbili. Familia ya kwangu iko juu ya Agustini Lamosai, ya chini ya Bonaventura Mtei. Ile asubuhi na mapema kwenye saa 2 tumeamka, tulikuwa tunafanya shughuli zetu kama kawaida. Mara kuna huyu binti yetu huyu Grace alikuwa anaenda kazini nafikiri, na bajaji ilikuwa pale nje. Wakati anataka kutoka tu ikaja gari dogo. Baada ya hapo ikaja basi ambalo nafikiri ni watu zaidi ya 30 wakashuka. Sasa katika walivyoshuka tukashtuka. Mume wangu alikuwa chumbani. Nikamwambia halo, naona kuna watu wamekuja, sijui wanakuja kufanya nini. Naye akasema tayari nimeshawaona. Basi wakaingia ndani, wakaingia mpaka mlangoni wa kwangu mimi, wakavunja kabati ambalo lilikuwa pale mbele. Basi mzee wangu sasa akaona kwamba ni hatari, tunaweza labda tukauawa. Akapiga risasi juu, akiwa hapo juu. Sikumbuki kama ni mara mbili au ngapi, sijui. Wale ambao wako nje wakakimbia. Wale ambao wako ndani sasa, baada ya walipoona kwamba kuna hatari, kwa hiyo wote wakatoka nje. Walivyotoka nje wakakimbia. Naona basi lile nafikiri waliitoa mbele kidogo, sijajua tena, kwa sababu unajua kitu kitokea cha ghafla unashtuka, inakuwa ni shida. Basi baada ya hapo wote wakatawanyika, lakini mzee Lamosai alirusha risasi juu, basi wakakimbia. Sasa kwa bahati mbaya tuseme sisi tukawa sasa tusema sorry. Wakaja, kuna mtu alipiga simu polisi, sasa sikumbuki ni nani, lakini polisi wakaja wamejaza noa nafikiri kama 10 hivi. Wakaingia ndani wakasema ni kitu gani kimetokea? Tukasema tumevamiwa. Mmevamiwa na nani? Tukasema hatujui, ni mabaunza wameingia ndani. Basi wakaangalia angalia na mpaka ndani wakaangalia angalia, wakatoka. Wakaja tena wengine, sikumbuki ni wangapi. Wakaja na mama mmoja ambaye sijui anaitwa Juliet Malema. Sisi tukawaambia afande, sisi Tuna shida, tunaomba tu tulindwe, kwa sababu walikuwa wanarusha na mawe na nini na nini, tunaweza tukauawa. Polisi wakasema hii itakuwa ni issue ya huyo mzee ambaye amerusha risasi, labda kuna mtu ambaye ameumia. Basi wakamchukua huyo mzee wakampeleka polisi. Mume wangu mimi anaitwa Agustine Lamosai. Sasa sisi tumeomba ulinzi, lakini polisi hawakuhangaika na sisi, bali walimchukua huyo msichana ambaye sisi hatujui ni nani, wakaondoka naye. Hebu fikiria kama wewe uko kwenye nyumba yako umevamiwa, unaomba ulinzi, lakini hakuna mtu ambaye anahangaika na wewe. Kwa hiyo wote wakaondoka. Baada ya hapo tumekaa kaa, tukajua kwamba hawawezi tena kuja. Ndio wakaja mabaunsa sasa. Wakaja wakaingia kwa fujo, tulikuwa hapo ikabidi tukimbie. Wakasema toka nje, toka nje wote tutawaua. Basi tukatoka nje. Ndio wakaingia ndani, wakafanya vurugu, wamevunja kila kitu. Yaani sio huko chini kwa mzee Mtei, sio huko juu. Yaani kwa kweli tumepata hasara kubwa sana. Hapo nilivyo unaona nilivyovaa. Yaani ile tu, yani jinsi ambavyo hatuna hata nguo, hatuna cha chakula, hakuna kitu chochote kama unavyoona hapo. Tafadhali muingie na ndani muone jamani. Tunateseka mno. Sisi wananchi hatuna haki. Kwa hiyo yule ambaye ni tapeli anakuwa na haki. Na nimepeleka chakula kwa mzee wangu huko polisi. Yule mama yupo. Inavyosemekana sisi hatujui, kwa sababu kuna huyo mama ambaye nimesema anaitwa Juliet Malema, yeye ndio anasema hiyo nyumba eti ni ya kwao. Lakini hii nyumba ni ya serikali ambayo sisi tumeuziwa. Tuna kila kitu, tuna hati miliki. Lakini tunachoshangaa ni nini hatuelewi bado. Lakini tumepata hasara kubwa sana kwa sababu vitu vingine wameiba, yaani vitu vimevunjika, yaani kwa kweli tumepata hasara kubwa. Lakini hatujui kama ni nini ambacho sisi tumewakosea. Mara nyingi tu anakuja hapa na nini na nini, anatusumbua sumbua tu. Lakini sasa kitu ambacho sisi tunashangaa, kama mtu ni mhalifu wanashindwa hata kumshika jamani. Angalau sisi kwa mfano hizi nyumba wazee wote ni wastaafu. Yaani wanatusumbua kiasi kwamba kama huyo mzee sasa yuko ndani, si anaweza hata akapata pressure jamani akafa. Kwa sababu ya nini? Usumbufu ambao hauna nani yoyote. Kwa kweli sisi tunasikitika tu jamani. Wananchi tupewe haki zetu jamani, tusinyanyaswe jamani. Tumechoka. Kama hii nyumba sisi tumechoka kabisa. Yaani tunanyanyaswa kiasi kwamba hata sijui tuende wapi. Polisi ndio kabisa hawana hata habari. Wanatuacha hapo, sisi tunawaambia afande sisi tulindwe, lakini wametuacha, wao wameenda zao huko. Hatujui kama tuviingize ndani au vikae huko huko, kwa sababu kama ingelikuwa huyo ambaye sasa ndio amefanya hicho kitu sasa kurusha vitu nje, ungekuta ameshikwa, lakini hajashikwa. Hebu fikiria hicho ni kitu gani? Kama angekuwa ameshikwa, angalau tunasema labda angalau labda tunaweza tukasema vitu hivyo labda virudi vifanyweje, lakini hajashikwa bado.